Habari zenu, habari zenu, wafuasi wa Kamkoi, Jina Kubwa 002. Kwa majina yangu, majina yangu full kabisa, naitwa Ramadhan Wanje Ngwia. Naam, hayo ndo majina yangu yenye nilizaliwa na kupewa. Ila katika majina ya sanaa ndo nilijibandika jina la Kamkoi, Jina Kubwa 002. Naam. Hilo jina la Kamkoi maana yake ni furaha. Yaani not furaha, yaani jina la Kamkoi maana yake ni mtu mwenye utani. Kikwetu mtu mwenye tunamuita Mkoi, yani ni mtu mwenye ni mtani wako, yani ni mtu mwenye tushazoea kumtania. Sasa hilo maana jina la maana ya Kamkoi ni jina lenye yani yoyote mwenye ataniona yani awe free na mimi, na mwenye nitamuona pia niwe free naye. Yani ndo maana ya Kamkoi. Sasa Kamkoi ni jina lake ni kidogo, yani ni mtu mdogo sana. Kama venye niko jamani, si mnaniona mimi ni mdogo. Sasa Kamkoi ni kitu kidogo, lakini ile normal, yani ile jina yenyewe yenye inastahili kuitwa, nilikuwa niitwe Mkowe, hilo ndio jina la sawa. Lakini sasa wenzangu pale kazini walikuwa wananiita Kamkoi, yani wanamaanisha ni kadogo, haka, yani kama dogo, yani ndo wananiita Kamkoi. Lakini mbali na hayo, ndo pia mimi mwenyewe nikakosa, yani sikulichukia hilo jina, nikaona pia mimi nijibandike langu huko mbele jina kubwa. Yani watu wananiita Kamkoi, lakini yule mwenye ataniita Kamkoi mimi namuitikia jina kubwa. Yani hakuna venye mtu ananiambia Kamkoi mimi niitike abe, hapana. Yani mtu akiniita Kamkoi mimi namuita, mimi naitikia jina kubwa. Huo ndio uitikio wangu, kusema kweli. Kwa hiyo ndo nikajiongeza huko mbele jina kubwa 002. 002 ni account yenye nimetokea mimi, ndo nyumbani kwa kuzaliwa Kwale County. Sasa ni Kwale County ni 002. Ndo nikajiongezea kule mbele jina kubwa 002, lakini hili la Kamkoi ni watani wangu wenye walikuwa wananiita Kamkoi kwa sababu ni mimi ni mdogo. Kwanza kushuti nilianza kitambo kidogo, sema tu sijapata mtu mwenye anaweza simama mbele yangu. Yaani sina watu wenye wanaweza kusimamia mbele. Hiyo ndio changamoto yenye tunapitia. Ndio maana katika part zenye twashuti nyingi zilienda episode 1, episode 2, zingine ni episode 1, episode 2 ndo mwisho, zingine ni 1 1 1, nyingi ni 1 1, hazina 2 3, kwa sababu sijapata wale watu wenye watakuwa serious na mimi, wenye tunaweza, yani wale watu wenye naweza sema jamani, leo twendeni huku au twendeni hapo, wanifate. Kila mtu ako busy na mambo yake, na ukiangalia kiupande wangu mimi bado niko chini. Sasa hakuna mtu mwenye naweza mwambia twende tukafanye mahali fulani. Watu wengi yani wanahitaji kulipwa kwa mapema yani. Alafu mimi bado kiwango changu iko chini, sijapata ile nafasi ya kwa yani naweza ita mtu alafu nimlipe, bado kabisa, bado niko chini. Ndio maana bado nahitaji watu ili niongeze pale kwenye kunahitajika, ndo kama tushaanza kulipa ndo kazi iendelee vizuri. Naam. Hapana, hizo ni changamoto kwa sababu kuna ile ya unyama part 1, part 2, ilienda mpaka part 3, lakini sasa kuna venye ilishindikana part 4, kwa sababu yule mwenye tulikuwa tunatarajia aingie kama part yake alikuwa na changamoto sana za huku na huku, yani kila tukifika pale mara anasema niko hivi, mara niko hivi, ndio maana ikashindikana. Na hizi zingine zote zenye unaona zilienda part 1, part 2 hazikuendelea, bado zitaji kuendelea, lakini sasa wale watu wenye tunashuti nao leo, kesho utampata anasema siko vizuri. Sasa ndo naona movie bado inabaki pale. Hizo ndo changamoto zangu kubwa sana. Hiyo ndo changamoto kubwa sana yenye inanifanya mpaka yani hiyo ndo changamoto yangu kusema kweli. Kushuti movie ni changamoto kama hii tayari, hii yenye tumeshuti hapa Jini Nasra ni changamoto sana kwa sababu Hawa pia nawashukuru kwa sababu ni mara yao ya kwanza kabisa, lakini kusema kweli walicheza vizuri, japokuwa hata mimi sijakuwa hadi ya kuwa naweza mwambia mtu afanye hivi, lakini pia walicheza vizuri sana kusema kweli, kwa sababu part 1 watu walikubali na hii part 2 pia watu wamekubali hivyo hivyo. Lakini sasa nimeona ni mbali kule kwenye nimeshuti nayo, nimeshuti sana mbali na mimi mwenyewe nakaa mbali. Ndio maana tumeweka tu final ili iishe tayari hapo, ili siwe watu wanasubiria na ukawa hakuna matokeo kama hizi zingine za nyuma. Naam. Naam. Kusema kweli mimi hayo yenye unaongea ni mazuri, kwa sababu kuna katika hii part mimi sikuwa kwa sababu katika changamoto mimi ndo nilikuwa cameraman, mimi ndo nilikuwa director. Hakuna mwenye alikuwa anaweza chukua kamera kwa sababu wote ni wageni, kama vile nilikuwa nasema hawa ndo walikuwa wanaanza. Sasa walikuwa wageni wote, ndio ikabidi sasa ile part yenye anacheza huyu mganga ambaye anajiita Roxy, wamuona hapo, wewe anajiita Roxy. Sasa ile ndio ilikuwa ni part yangu, ndio nikabidi sasa nikaipeana huyu Roxy ili anizuie, kwa sababu hakukuwa na mtu mwenye anaweza shika kamera ili nichukue, kwa sababu ndio hivyo. Sasa ile part yenye iko na Roxy ndio ilikuwa part ya Kamkoi sasa. Naam. Watazamaji, mimi nawashukuru sana, naomba support zenu. Mwenye ataingia pale YouTube yani kama pengine ameniona, hata japokuwa kazi yangu bado ni chafu jamani, kazi yangu bado ni chafu, lakini ile tu support yenu, hata si kazi ngumu, ile tu kusubscribe, kushare na kucomment kitu chochote kile. Japokuwa watu wengi wanalalamika, wanasema hakuna mahali kwenye unaweza comment nini, lakini sasa sijui ni changamoto gani huyu mwenye anatu, yani katika producer wetu ni mtu mwenye pengine ana changamoto fulani, kwa sababu pia yeye anaanza. Lakini msijali, nitarekebisha, nitaangalia mahali kwenye kuko vibaya, itakuwa sawa tu. Ila nawapenda sana jamani, msikose kuni support kwa sababu mimi au sisi bila nyinyi basi hatuwezi songa. Asanteni, nawashukuru sana. Bye, wakati mwema, na kazi bado tunaandaa nyingi tu, kwa hiyo msiwaze. Sawa, bye, nawapenda.